Misingi ya kuanzishwa kwa Chadema. Misingi ya kuanzishwa kwa Chadema. Unakuta misingi ya kuanzishwa kwa Chadema ndio Mbowe inamsukuma awe tena mwenyekiti, agombee tena mwenyekiti. Misingi. Je, wakati misingi inaanzishwa ya Chadema, je, Lissu likuwepo? Wazee walioanzisha ile misingi ya Chadema umekaa nao, umeongea nao? Ondoka. Kama ungekuwa unajali wewe demokrasia ndani ya Chadema, wewe si ungeondoka? Ungesema mimi nimekaa miaka yangu 5, 15, 20, si ngapi naondoka.
Tutarajia nini Chadema kwa vuguvugu hili ambalo linaendelea?
Vuguvugu hili nafikiri matarajio yake makubwa kwamba sasa nchi hii sasa hatuna vyama vya siasa, hatuna vyama vya upinzani. Vipo vyama vya upinzani ambavyo vitachipukia. Vitachipukia, lakini hivi vyama vingine tunavyoviamini kwamba ndio vyama vikuu vya upinzani ambavyo vinaweza kuleta mabadiliko ya kuchukua dola taifa hili. Nafikiri zoezi sasa ndio limekufa. Tutafute vyama vingine tuviinue. Tuviinue. Mabadiliko yote yatakayoendelea ndani ya Chadema. Kwa sababu hivi vyama kama ninavyowaambia mimi nimezunguka. Na vijua, namjua mmoja hadi mwingine na udhaifu wao na mambo yao wanayoyafanya.
Mtazamaji wa Icon TV, karibu sana. Jina langu naitwa Israel Mapunda na leo tumebahatika kukutana na mwanasiasa nguli na mchambuzi wa masuala ya siasa, lakini pia aliyewahi kuwa mgombea wa nafasi ya uspika kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amekuja hapa moja kwa moja tuweze kuzungumza naye masuala mbalimbali ya siasa, lakini pia kikubwa zaidi ambacho tumemuitia ni kuweza kuchambua siasa ambazo zinaendelea hivi sasa kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tumeona sasa hivi vuguvugu ambalo linaendelea, zoezi la uchukuaji fomu linaendelea, lakini pia moja kwa moja tuanze kumsikiliza yeye kwanza, majina yake kwanza anaitwa nani?
Mimi naitwa Kunje Ngombale Mwiru. Ni kweli mimi ni mwanasiasa. Na ni mwanasiasa ambaye nimezunguka vyama vingi vya siasa. Na kuzunguka vyama vingi vya siasa kwa maana yake kwamba wewe ni mwanasiasa ambaye unakubalika kwa ushawishi, kwa ushauri wa kila namna katika kuvijenga vyama. Na nitoe tu mfano, ukiona mchezaji akienda klabu hii anapokelewa, akienda klabu hii anapokelewa, ujue ni mchezaji mzuri. Kwa na mimi ni mwanasiasa mzuri. Na ndio maana nimezunguka vyama vingi na nilikuwa napokelewa kwa ajili ya kuvijenga vyama.
Huo ndio uzuri.
Kwa hiyo nipende tu kusema kwamba kwa wanaonifahamu, Kunje Ngombale Mwiru ni mwanasiasa ambaye kwa kweli napenda kuzungumza ukweli na uhalisia wa mambo taifa linakotoka na linakoelekea kuhusu demokrasia. Nipende tu kusema kwamba kama walivyotangulia kusema, nimegombea nafasi mbalimbali za kisiasa ikiwemo ubunge. Nimegombea ubunge jimbo la Mkuranga, nikatoka nikagombea ubunge jimbo la Kibamba, nikaenda kugombea uspika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nipende tu kusema kwamba kuna jambo ambalo muda mrefu sijaongea na vyombo vya habari. Kuto kuongea na vyombo vya habari, kuna msemo unasema, ukiona mtu mzima amekaa kimya, ujue kuna jambo linaendelea ndani ya vyama vya siasa. Na mimi ni wajibu wangu kuzungumzia hivi vyama kwa sababu ni vyama ambavyo asilimia kubwa ya hivi vyama mimi nimefika na nimekuwa mwanachama, tena mwanachama muda mrefu sana. Mimi ni zao la CCM kabisa, huwezi kukataa na huwezi kupinga.
Familia yako yote ni CCM.
Mimi ni mwana CCM, sijui nafsi za wanafamilia wengine, lakini mimi kama mimi ni zao la CCM na nimetokea CCM nikajiunga na Chadema. Nimekaa sana muda mrefu ndani ya Chadema kwa miaka mingi sana, na nilikuwa naleta ushirikiano na marafiki zangu kisiasa,
Kwa maana kwamba Chadema ndio wanatambulika.
wananitambua vizuri, na hasa aliyekuwa meya wa Ubungo Jacob Boniface, sasa hivi wanamuita Boniai, ni rafiki yangu sana na anajua tulitoka nayo wapi Chadema, anajua tulikuwa pamoja katika kuijenga Chadema. Lakini ikafikia wakati, ndugu mwandishi wa habari, Kulikuwa na vuguvugu lilitokea kipindi cha Ukawa. Sisi wote wanachama wa Chadema na baadhi ya vyama vingine, kila mtu alikuwa na muumini wake ambaye alitarajia angekuwa mgombea urais. Ukawa tuliungana katika kutafuta mgombea urais. Kama unakumbuka, kuna vyama kama kadhaa viliungana, kama vitano, ikiwemo Chadema, NLD, marehemu Mheshimiwa Makaidi, Mheshimiwa Lipumba tulikuwa naye na wengine wengi, NCCR Mageuzi kipindi kile na Mheshimiwa Mbatia. Lakini katika ile safari ya kutafuta mgombea wa kiti cha urais, baadhi ya viongozi wa juu wa vyama hivi wakachukua maamuzi ya kuleta kiongozi mwingine. Kama unakumbuka, akaja Mheshimiwa marehemu Ndugai, marehemu Lowassa. Marehemu Lowassa akapewa nafasi ya kuwa mgombea kupeperusha bendera si ya Ukawa tena. Baada ya kutokea mgawanyiko, ikawa tena sasa akapeperusha bendera ya chama cha Maendeleo Chadema, kinaitwa Chama cha Demokrasia na nini na Maendeleo Chadema. Ndugu mwandishi wa habari, hali ile ilitufanya wengine, mmoja wapo nikuwepo mimi, nikafungasha vilago.
Ukaelekea wapi sasa?
Nikatoka mimi Chadema nikaelekea chama cha ACT Wazalendo.
Ambapo unajua kuna haki kila mtu anaweza kupata.
Nikaenda pale chama cha ACT Wazalendo, kwa sababu kinaitwa Wazalendo, nikajua kule nitakutana kweli na wazalendo wa demokrasia. Wazalendo wa demokrasia nchini. Nikatoka nikaenda pale, bahati nzuri nikakipeleka kile chama jimbo la Mkuranga. Kipya kabisa kule nikakipeleka. Mwenyezi Mungu akajalia nikapata diwani pale. Mimi nikiwa kama mbunge niliwashawishi wana Mkuranga, nikatoa diwani kata ya Kipalang'anda. Chama nimekipeleka kipya kabisa pale katika wilaya ya Mkuranga. Kwa kweli nilileta ushawishi mzuri, nikashawishi wakanielewa, nikashauri wakanielewa, tukaanza kupata kata Mkuranga. Mimi ndio mtu wa kwanza katika jimbo la Mkuranga wakati nagombea ubunge kutoa diwani katika kata ya Kipalang'anda. Baada ya hapo nikaenda, kwa sababu katiba yangu inaniruhusu ya nchi kwenda chama chochote kile ninachokihitaji, hakuna zuio. Nikaenda basi, nikaenda vyama vingine, nikaenda Sauti ya Umma, nimekuwa NLD, nimekuwa vyama vingi tu, nimetembea kwa kweli.
Wakati unagombea uspika ulikuwa chama?
Wakati nagombea uspika nilikuwa chama cha Sauti ya Umma. Kwa Sauti ya Umma tukajitokeza wengi kuomba nafasi ya kwenda kupeperusha bendera ya chama cha Sauti ya Umma pale bungeni. Kwa hiyo mimi ile bahati ikaniangukia, Mwenyezi Mungu akanijalia. Basi nikafika pale jimboni, nikafika pale bungeni. Sorry, nikafika pale bungeni. Nikaomba ridhaa ili niweze kupeperusha bendera ya uspika ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haikuwa nimshukuru Mungu, nilienda pale nikaomba kura wananchi, wabunge, sorry, nikaomba kura kwa wabunge. Lakini kama unavyojua ndugu mwandishi wa habari, unaposhindana kuna mambo mawili: kushindwa na kushinda.
Ukubali kushindwa.
Mimi nikakubali kushindwa kwa sababu kura hazikutosha. Hiyo ndio demokrasia. Hiyo ndio demokrasia.
Na kwa sasa upo katika chama gani?
Kwa sasa nipende tu kusema kwa sasa ninavyozungumza na wewe nipo. Na ndio maana unioni kwenye chama chochote kile.
Mpaka mwakani ndio utajulikana kama una nafasi.
Mpaka mwakani nafikiri inshallah Mungu akipenda, basi mwakani nitazungumza tunakoelekea kwenye uchaguzi mkuu. Nitazungumza na wananchi, nitazungumza na nyinyi vyombo vya habari kujua kwamba sasa naelekea wapi katika kujenga demokrasia mama ya taifa letu. Kuna vitu ambavyo ndugu mwandishi wa habari umeniuliza.
Umeniambia kwamba kuna vuguvugu linaendelea kwenye vyama vya siasa, hasa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwanza mimi nakiunga mkono, naunga mkono vuguvugu linaloendelea pale, kwa sababu chama chenyewe kwanza kinaitwa Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Neno demokrasia, neno maendeleo, ndio hayo unayoona vuguvugu linaendelea. Kwa hiyo mimi nipende tu kuambia ndugu mwandishi wa habari, wale wote wana haki ya kila mtu kuomba nafasi, kuomba ridhaa kwa wanachadema kuwa mwenyekiti. Lakini tu nipende kusema kwamba natoa angalizo kwa siasa ya nchi yetu. Vyama vingi tangu tulikotoka, ndugu mwandishi wa habari, na nyinyi waandishi wa habari ni mashahidi, tulikuwa na vyama vingi ambavyo viligawanyika kama hivi inavyogawanyika Chadema. Mvutano unaotokea Chadema ulitokea na vyama vingine, mpaka vile vyama sasa hivi havina nguvu. Havina nguvu. Kulikuwa na chama, kama unakumbuka, kulikuwa na chama hapa karibuni tu hapa. Tuachane na hivi vyama vingine vya nyuma, lakini tuangalie vyama hivi vya karibuni tu hapa. Kwa mfano Kafu. Kafu kulikuwa na kambi Maalim Seif ambaye marehemu sasa hivi, na kambi Mheshimiwa Lipumba. Mvutano wakagawanyika, kukawa na Kafu ya Lipumba, kukawa na Kafu ya Maalim Seif. Kwanza ndugu mwandishi wa habari, tuondoe neno kuogopa. Tuondoe neno kuogopa. Unaposema kwamba umuogopi fulani, umuogopi fulani, kumuogopa kwa namna gani? Kwa sababu wale wote ni wanasiasa. Kila mtu ana sera zake na kila mtu ana uwezo wake binafsi. Achana na ushabiki wa chama. Unajua hizi siasa zipo kama mipira. Kuna mpira ule unaofundishwa na kocha, lakini kuna juhudi binafsi unaitumia katika uwanja. Kwa hiyo wale viongozi, kila mtu ana nafasi yake. Achana na ule ushawishi na sera za chama. Lakini kila kiongozi pale ana uwezo wake binafsi.
Lakini wanasema Mbowe kakaa muda mrefu, ana miaka 20 kwenye chama hajafanya chochote.
Mimi tu nipende kusema kwamba tukimshutumu mwanasiasa mmoja kwamba hajafanya jambo lolote ndani ya upinzani, mimi nataka niwathibitishie, msikite kwa jina la mtu mmoja Mbowe. Mnaposema Mbowe hajafanya lolote chochote, mnakosea. Ndugu waandishi wa habari, semeni Chadema haijafanya jambo lolote kwa nchi hii, kwa sababu Chadema ni chama ambacho kinapata ruzuku, na chama hiki kinaitwa Demokrasia na Maendeleo. Maana ya demokrasia na maendeleo ni lazima ufanye maendeleo ili uaminiwe na wananchi, uaminiwe na wanachama. Lakini leo ndugu waandishi wa habari au wananchi au wanachama wa Chadema, mkimshtumu kwamba Mheshimiwa Mbowe hajafanya kitu chochote tangu hawepo Chadema, imagine mlikuwa mnataka nyinyi afanye nini? Na wakati hajafanya chochote nyinyi mlikuwa wapi? Unanipata ndugu mwandishi wa habari? Wakati hajafanya chochote nyinyi wakati huo mko wapi kama wanachama? Mulimshauri nini? Kwa tuondoe neno la kusema kwamba Mheshimiwa Mbowe hajafanya chochote, hilo tuondoe. Kama ninavyokuambia mimi nazifahamu hivi vyama. Navifahamu hivi vyama nje na ndani ya hivi vyama navifahamu. Kama ninavyokuambia kwamba ndugu waandishi wa habari, Chadema kama Chadema
Chadema?
ninavyofahamu kwamba Chadema ndio
Mimi naomba uniambie tu direct kwamba unachambua, unaionaje, mfano kwanza unaonaje ndani ya chama chao, lakini pia Kati ya Lissu na Mbowe, wewe nafasi yako iko wapi? Yaani nani ambaye unadhani kwamba anaweza kuongoza Chadema kwa sasa? Kwa vuguvugu kwa siasa ambazo ziko sasa hivi.
Kwa mimi binafsi, kati ya kundi la Mbowe na kundi la Lissu, siwezi kuambia kwamba mtu fulani ana unafuu, kwa sababu ukiangalia sana kama
Wote wana sifa.
siwezi kusema wana sifa au hawana sifa. Kwa sababu gani? Mwenyekiti na makamu mwenyekiti ni watu wa karibu. Hao wanaozungumza kwamba Mbowe hajafanya chochote, makamu mwenyekiti alimshauri nini Mheshimiwa Mbowe kwamba tufanye hiki, tufanye hiki. Kwa hiyo ndani ya Chadema ile ni vita kubwa, ni kundi kubwa, tofauti na ile kundi ya CUF ambayo ilikuwa na makundi mawili baina ya Maalim Seif na Mheshimiwa Lipumba. Lakini ndani ya Chadema kuna makundi, ukiangalia kama mwanadiplomasia unaweza kukuta pale pana makundi zaidi ya matatu. Kuna kundi la upande wa Tundu Lissu, kuna kundi la Mheshimiwa Mbowe na kuna kundi ambalo wale wote wale hawataki. Lipo kundi hilo, hawamtaki Lissu, hawamtaki Mbowe. Lipo kundi ile pale. Kwa hiyo katika migogoro ya vyama vyote, mgogoro wa Chadema ni mkubwa zaidi kuliko vyama vingine vyote. Ukiwaangalia unawaangalia wepesi wepesi. Na ndio maana penda kusema kwamba Watanzania tunayo nafasi kubwa sasa ya kufanya maamuzi. Kama tunahitaji mabadiliko, ni kuandaa vyama vingine ambavyo vitakavyokuwa vya ukweli vya kuleta mabadiliko katika taifa hili.
Kwani Chadema haiwezi kuleta mabadiliko katika nchi?
Ndugu mwandishi wa habari, wanasema kuna msemo mnasema hivi, kiongozi bora anaanzia kwenye familia yake. Yaani ukikaa vizuri kwenye familia yako na familia yako, basi hata kwenye uongozi wa umma utaongoza vizuri. Ni kwa nini nakuambia hivyo ndugu mwandishi wa habari? Naweza nikasema Chadema haiwezi kufanya maendeleo katika taifa hili kwanza kwa jambo moja. Miaka mingi ni chama ambacho kinaongozwa kwa kupata ruzuku. Na ruzuku ile ya chama inayotolewa na serikali kwa ajili ya vyama, si kwa ajili ya matumizi. Tunahitaji ruzuku ziende kwa ajili ya maendeleo. Sasa niambie, hivi vyama vyote vya upinzani unavyoviona, ni chama gani ambacho kimechukua ruzuku wakasema na sisi ili wananchi tuwashawishi watuamini, naanza kujenga zahanati, au naweza kuweka nimejenga madarasa?
Serikali sinafanya hiyo kazi.
Serikali inafanya hayo mambo kwa sababu yenyewe ndio serikali. Lakini na wewe kama unataka kuchukua serikali, unataka kuchukua dola, si lazima uwaaminishe hao wananchi waone kwamba unafanya nini?
Kwa muda mrefu Chadema ilikuwa inalalamikia kwamba haina ofisi au maeneo ambayo walikuwa wamekaa ilikuwa ya kupanga, eneo la kupanga. Lakini sasa hivi tumeona kwamba ruzuku ambayo walikuwa wanalilia kwa muda mrefu sasa imepatikana na wameweza kujenga ofisi ya makao makuu pale Chadema kule Mikocheni. Nao uzungumziaje hili?
Hilo nalo ndio linakuwaga shida. Wamepanga muda mrefu na vyama vingi ambavyo walikuwa wamepanga na sasa hivi wamepata nyumba zao, wamepata ofisi zao. Vile vyama sasa hivi vimeshakwisha nguvu.
Kwa nini wakati vyama bado vipo na vinafanya kazi?
Nataka nikwambie ndugu mwandishi wa habari, nataka nikupe mfano. Baada tu ya CUF kupata ofisi pale Buguruni, kile chama sasa hivi kina nguvu gani? Si ndio kaanzia huo mgawanyiko? Ukaanzia mgawanyiko. Leo Chadema wamepanga siku zote kukuwa na mgogoro. Leo wamepata ofisi pale Mikocheni, imeanza mgogoro tayari. Huu ni mgogoro. Huu ni mgogoro. Hii ni vuta ni kuvute ya makundi matatu, si mawili. Ni vuta ni kuvute ya makundi matatu.
Lakini kwa sasa hivi siasa unavyoiona kwa Chadema, unadhani kuna miaka 5 ijayo au huko mbeleni kwamba inaweza ikachukua dola?
Mimi nataka niwaambieni, Watanzania mnaonisikiliza, ndugu waandishi wa habari, tusizani kwamba hivi vyama vilivyopo sasa vinaweza vikachukua dola kwa miaka 10 hii au miaka 30 hii. Bado vyama hivi havijaaminiwa na Watanzania. Ushawishi ule bado, na ndio hiyo nakuambia kwamba tusiangalie tu ruzuku, ruzuku tuianzishie hata maendeleo kidogo kidogo. Tuianzishie maendeleo kidogo kidogo. Umepata ruzuku, gawa ruzuku, jenga chama. Kujenga chama si kutafuta tu mashabiki wa chama. Kujenga chama, ruzuku maana yake ni kujenga, yani kuendeleza chama. Maana ya kuendeleza chama si kutafuta tu wanachama mashabiki. Maana ya kuendeleza chama ni kuleta maendeleo pia. Unapopata ile ruzuku, kwa ruzuku waliokuwa wanapata Chadema, walikuwa na wabunge wengi. Leo tungeambiwa hapa Dodoma pale wana zahanati. Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimeweka zahanati wapi? Dodoma. Chama cha ACT Wazalendo kimeweka zahanati Iringa. Chama cha Kafu kimeweka zahanati Arusha. Chama hiki kimefanya, ya ndio maendeleo.
Wafanyakazi kwenye ile zahanati wanakuwa chama gani au chochote kile? Au serikali inapeleka wafanyakazi?
Sasa Chadema wakijenga zahanati kwa mfano, au shule, au Kafu wakajenga shule, serikali haina chama. Serikali ina chama? Ndiyo, ni serikali ya CCM, imepatikana kutokana na CCM. Lakini baada ya pale wale watendaji wake wale hawana chama. Mboni kweni hizi hospitali zinahudumia wana CCM tu peke yake? Hizi hospitali unazoziona zote hizi zinahudumia wana CCM tu peke yake? Zinahudumia Watanzania wote. Kwa hiyo wewe ukiwa kama na chama chako cha SAU ukajenga zahanati au ACT mkajenga zahanati au mkajenga shule, watakuja wale ambao wamesomea masuala ya nani? Ya madaktari ya hospitali. Watakuja kufanya kazi. Lakini mtakuwa mmeshaanza sasa safari ya kuchukua dola, kuwaaminisha Watanzania kwamba hii chama leo kimejenga zahanati hivi, tukikiamini sitakuwa kila kijiji kutakuwa na zahanati, si ndio maana yake?
Hebu niambie, kukaa kwa kiongozi madarakani kwa muda mrefu, hii inaashiria nini? Kwamba kiongozi anafaa sana au hafai, au anatumia udikteta katika uongozi wa chama?
Kwani katiba inasemaje? Ndugu mwandishi wa habari, katiba yao inasemaje? Kwa sababu tusizungumzie tu kwamba kiongozi huyu kakaa muda mrefu madarakani. Katiba ya Chadema inasemaje?
Miaka mitano mitano anakuja mwingine anaongoza.
Miaka 5 anakuja mwingine.
Anakuja mwingine anaongoza.
Je, huyo mwingine anayekuja na sifa ya kuongoza? Kwa sababu chama ni watu. Chama ni watu na wenye maamuzi ni watu. Na katiba si msaafu. Katiba si Biblia. Katiba imetengenezwa na watu. Watu fulani wamekaa, wamejadiliana, wameandaa katiba ya chama. Kwa hiyo wanapoona sasa kwa maslahi ya chama mnakaa, na ndio maana kuna kamati mle ndani ya chama. Kuna kamati ndani ya chama. Kuna baraza la wazee lipo. Mnakaa mnajadiliana. Kama yule mtu ana uwezo wa kuvaa vile viatu bado na ana nguvu, na nyinyi mnasema hafai, aondoke, amekaa sana muda mrefu. Kwani kukaa muda mrefu ndio mumuondoe au ndio awe asiwe na sifa ya kuendelea kuwa kiongozi?
Hajaleta mabadiliko.
Mabadiliko kama yepi? Ndio maana nasema mabadiliko ambayo hajaleta, wao wanahitaji mabadiliko wapi? Mabadiliko ya kwenda Ikulu au mabadiliko ya aina gani? Mimi sisemi kwamba
Mabadiliko ya kuchukua dola, yani kwamba na wenyewe lazima iko siku hao wachukue dola. Kuna yani kila siku anaimba tutachukua dola, tutachukua, hawachukui dola.
ndiyo mwandishi habari, kuchukua dola usizungumzie tu kuchukua dola, kuchukua dola, kuchukua dola. Kuchukua dola kuna utaratibu wake.
Kila chama kwamba dhamira yake kubwa ni kuchukua dola. Sasa wao miaka yote 20 mpaka leo hawajachukua dola. Na bado kiongozi huyu anataka kugombea tena, akapata nafasi pia akachukua fomu anagombea.
Ndugu yangu mwandishi wa habari, hili neno hili la kusema tunataka dola, tunataka dola, tunataka dola, dola haichukuliwi kwa mifumo hiyo.
Mwenzake alisema kwamba kwa siasa ambazo zimefikia hivi sasa zinahitaji zaidi siasa ngumu.
Wewe kwako unazungumziaje? Ni kweli kwamba sasa hivi siasa ndio watu wagumu zaidi kwa vuguvugu la siasa namba hivi sasa?
Siasa ni sijaelewa kwamba wanamaanisha siasa ngumu ni nini yani. Siasa ngumu, maamuzi magumu ya aina gani?
Watu wenye maamuzi magumu.
Yani kwamba lazima nikuelezeni kitu kimoja. Nataka nikuambieni kitu kimoja. Kwanza sisi wa Tanzania tuna siasa ngumu. Kwa sababu nchi yetu kwanza ni ya wazalendo na ni nchi ambayo inaitwa Tunu Mama Tanzania. Kwanza ni kisiwa cha amani. Kuna kauli moja alizungumza hayati Mwalimu Nyerere. Alisema hivi, matajiri wa mataifa ya nje wakikuuliza kama wewe mwandishi wa habari, nyinyi Tanzania mnajivunia nini? Nyerere akawaambia, Tanzania sisi tunajivunia amani tuliyokuwa nayo. Amani tuliyokuwa nayo. Sasa hao wanaosema kwamba wanataka kutuletea siasa ngumu, ugumu huo wa aina gani? Mimi ni mwanadiplomasia, nimetembea vyama vingi sana. Na tunahitaji demokrasia rafiki, demokrasia mama, kama walivyopata uhuru Chama cha Mapinduzi mwaka 61. Mwalimu Nyerere alitumia demokrasia nzuri katika kutafuta uhuru, hata damu haikumwagika. Kwa hiyo tunahitaji na haya mabadiliko. Ndio maana nashauri wapinzani tusilete siasa ngumu katika taifa hili. Tulete siasa rafiki ya kuwashawishi Watanzania. Ya kuwashawishi Watanzania. Watanzania washawishike. Tunatakiwa tufanye moja, mbili, tunaanza na hiki, tumejenga hiki, tutafanya hivi. Mkitupa tu sisi tutakuwa na tutafanya hivi zaidi ya hawa. Hiyo ndio siasa. Mkitugea sisi tutafanya zaidi ya haya. Na nukuu kauli ya Rais Obama wakati anaomba muhula wa pili Marekani. Alisema hivi, haheri mnichague mimi, mnaona maendeleo yangu yanafanyika, kuliko muwachague hao ambao wana sera za kwenye makaratasi. Umeona hilo neno hilo? Haheri unichague mimi niendeleze yale mlioyaona kuliko kuchagua mtu ambaye ana sera za kwenye makaratasi. Mfano huo ndio huu ambao uko katika taifa letu. Watanzania hawa bado hawajaaminiwa na wapinzani. Hawajaaminiwa. Watanzania hawajaaminiwa. Ni sera za kwenye makaratasi, ni maneno. Tutajuaje? Umetutolea mfano kitu gani ambacho sisi Watanzania tutakuamini? Mimi nikisema kweli wapinzani wenzangu wananichukia. Lakini mimi ni mpinzani msema kweli. Tuwaaminishe Watanzania hawa. Na hii wanasiasa hawa vyama hivi vya siasa hivi kama Chadema hawana wanachama, wana mashabiki. Wana mashabiki.
Kwa maana gani?
Maana yake kwamba hivi, maana ushabiki na wanachama. Wanachama ni wale ambao wanashikamana, wanatoa ushauri. Lakini mashabiki maana yake ni mashabiki. Kama unavyoona timu za Simba na Yanga, kuna wanachama na mashabiki. Uongo kweli? Maana wanachama unajua, ndugu mwandishi wa habari, mwanachama ni yule ambaye ana kadi ya wanachama.
Wapo watu Chadema wako wengi sana wanachama, wana kadi.
Wewe unawaona hivyo wapo wengi. Ukiwafuatilia huko sio wengi, lakini wana mashabiki.
Kwa jinsi ilivyo kwa sasa, Lissu akichukua nafasi ya kuongoza Chadema, unadhani kuna madhara yote yanataka kutokea?
Mimi nadhani nataka niwaambie ukweli ndugu waandishi wa habari, hakuna mabadiliko yote yatakayoendelea ndani ya Chadema. Kwa sababu hivi vyama kama ninavyowaambia, mimi nimezunguka na vijua, namjua mmoja hadi mwingine na udhaifu wao na mambo yao wanaoyafanya. Unajua, labda niwaambieni kitu kimoja, mnazungumza na mtu ambaye yumo mle ndani, amefanya kazi mle ndani. Kama mnavyowahoji wana michezo, huwezi kumhoji mpira mtu ambaye alikuwa sio mchezaji. Yaani mchambuzi siku zote ni yule ambaye anajua mpira. Huwezi kuwa na mchambuzi wa masuala ya soka mpira hajui. Kwa hiyo nyinyi mmekuja kwangu mimi kwa mtu sahihi, kwa sababu nimetembea vyama vingi Nafikiri mimi naweza nikaongoza kwa kutembea vyama vingi. Mimi naweza nikaongoza. Lazima niwaambie ukweli, naweza nikaongoza, nimetembea vyama vingi. Na ni kweli nimetembea vyama vingi vya siasa.
Na sababu ya kutembea vyama vingi
Na sababu ya kutembea vyama vingi
huaminiki.
si kwamba siaminiki.
Shida ni
Ni katiba inaniruhusu ya nchi yangu. Hata leo naweza nikatoka nikaenda chama kingine. Kwani kuna shida gani? Kama nimeona hiki chama watu hawashauriki, tujenge chama kwa staili, tuweke hivi, hawashauriki. Kama kwenye vile vyama watu hawashauriki, utabaki kwenye chama nini? Hata kama wanashaurika, si maamuzi. Ni maamuzi tu. Unatoka hapa. Hata wewe ndugu mwandishi wa habari ukitaka kwenda chama hiki leo unaondoka. Ni haki, ni katiba yetu inaturuhusu. Kwani kuna shida? Eti mwandishi wa habari kuna tabu kuondoka? Hakuna shida kuondoka kwenye hivi vyama. Katiba inaruhusu. Kwa hiyo ndio maana nakwambia mimi kati ya watu waliotembea vyama vingi, mimi nadhani miaka 30 ya maisha yangu nimetuzunguka kwenye vyama. Ndio maana siasa naijua vizuri sana.
lakini kwa hicho ambacho kinaendelea Chadema vuguvugu leo, kwa sababu kuna timu Lissu, kuna timu Mbowe, hii inaleta taswira gani katika chama?
Nataka ninarudia tena ndugu mwandishi wa habari. Pale hakuna timu mbili. Pale panaweza kawa na timu tatu. Kuna baadhi ya wanachama pale, mashabiki, wanachama wa Chadema pale, hawataki hao wote wawili hao. Hawataki Mbowe awe mwenyekiti, hawataki Mheshimiwa Tundu Lissu awe mwenyekiti. Yupo mwingine kabisa wanamhitaji pale ndani.
Lakini Chadema pia inahusishwa pia, kuna baadhi ya maneno pia ambayo aliongea makamu mwenyekiti, kuna rushwa ambayo inatembea ndani yake. Na maana ukiangalia chaguzi nyingi sana ita shida kidogo.
Tuseme sasa, nani aliyesema kwamba kuna rushwa inatembea ndani ya chama?
Makamu mwenyekiti
Makamu mwenyekiti, inatembeaje rushwa ndani ya chama na wewe ndo makamu mwenyekiti? Kwanza tuelewe maana ya umakamu mwenyekiti. Tuelewe maana ya umakamu mwenyekiti. Unavyomtuhumu mwenyekiti wako, mwenyekiti mwenzako kwamba eti kuna rushwa, nani anayetoa rushwa ndani ya Chadema? Na wewe ndio makamu mwenyekiti. Tatizo linalotokana na hivi vyama, kanuni. Hivi vyama unavyoviona vyote hivi vina kanuni ndani ya chama. Wapo viongozi wengine wa juu kabisa wamekuja pale kwenye vyama hawajasoma kanuni za chama. Kanuni za chama. Yaani kila chama kina kanuni. Na ukiwa mwanachama wa chama chochote, kwanza pitia kanuni ya chama na misingi ya chama. Misingi ya chama. Kwa hiyo vyama vingi sana hivi, baadhi ya viongozi wamekuja wamechukua vyama, lakini misingi ya chama hawajijua. Sosi ya chama, uanzishwaji wa kile chama kimeanzishwaje? Okay, tuangalie jambo moja. Tuangalie kama Chadema. Misingi ya kuanzishwa kwa Chadema. Misingi ya kuanzishwa kwa Chadema. Unakuta misingi ya kuanzishwa kwa Chadema ndio Mbowe inamsukuma awe tena mwenyekiti, agombee tena mwenyekiti. Misingi. Je, wakati misingi inaanzishwa ya Chadema, je, Lissu likuwepo? Wazee walioanzisha ile misingi ya Chadema umekaa nao, umeongea nao? Lengo ya Chadema misingi yake ni nini kuanzishwa?
ni chama cha demokrasia. Sasa kwa nini usiendelee kugombea wewe miaka yote wewe?
Narudia tena kusema ndugu mwandishi wa habari kwamba kugombea miaka yote wewe, kugombea miaka yote wewe, yeye amekuwa makamu mwenyekiti mara ngapi? Usimtuhumu mwenzako kwamba wewe umekuwa mwenyekiti miaka yote, wewe umekuwa makamu mwenyekiti miaka mingapi? Umenipata hapo? Umenipata lakini kwamba wewe unamtuhumu kwamba au mnamtuhumu kwa nini amekuwa mwenyekiti miaka yote. Wewe umekuwa kiongozi kwenye Chadema miaka yote. Mboni wewe utoki? Wewe ulikuwa wapi? Wewe mboni ulikuwa kuondoka? Kama ungekuwa unajali wewe demokrasia ndani ya Chadema, wewe si ungeondoka? Ungesema mimi nimekaa miaka yangu 5, 15, 20, si ngapi naondoka.
Tutarajia nini Chadema kwa vuguvugu hili ambalo linaendelea?
Vuguvugu hili nafikiri matarajio yake makubwa kwamba sasa nchi hii sasa hatuna vyama vya siasa, hatuna vyama vya upinzani. Vipo vyama vya upinzani ambavyo vitachipukia. Vitachipukia, lakini hivi vyama vingine tunavyoviamini kwamba ndio vyama vikuu vya upinzani ambavyo vinaweza kuleta mabadiliko ya kuchukua dola taifa hili. Nafikiri zoezi sasa ndio limekufa. Tutafute vyama vingine tuviinue. Tuviinue. Kama unakumbuka kulikuwa na vyama vingi vilikuwa na nguvu sana. Kwa mfano CUF. Baadaye ikaja ikagawanyika.
Kimepungua nguvu. Uongo mwandishi wa habari? Wenyewe si mashahidi?
Lakini pia kwa upande wa CUF Lipumba pia naye kaongoza muda mrefu, lakini pia akaibuka tena mshindi kwa mara nyingine tena.
Ndio maana nasema katiba ya hivi vyama ndani si msahafu wala Biblia. Ndio maana narudia tena kule kule misingi. Narudia tena misingi ya kuanzishwa CUF au misingi ya kuanzishwa Chadema au ACT Wazalendo. Wewe unataka kumtoa Lipumba, Mheshimiwa Lipumba, unataka kumtoa Mheshimiwa Mbowe. Misingi ya kuanzishwa vile vyama unaijua? Ulishakaa na wazee ambao wameanzisha kile chama, ambao wanajua misingi ya kuanzishwa vile vyama? Kwa sababu hivi vyama vina misingi yake. Unajua watu wa Tanzania tunaongea tu ushabiki tu. Chadema, ACT, CUF, SAU, CDD. Tuangalie misingi ya vile vyama kuanzishwa kwake. Tusiende tu kishabiki, ndugu mwandishi wa habari. Tusiende tu kishabiki kwa sababu kinaitwa chama fulani. Kinaitwa chama fulani. Tuondoe ushabiki, tusome misingi ya uanzishwaji wa hivi vyama. Kimeanzishwaje? Chadema imeanzishwaje? Na je, Mheshimiwa Mbowe kwa nini anaendelea kuwa mwenyekiti? Na je, makamu mwenyekiti, na kwa nini walikuwa na mheshimiwa mwenyekiti Mbowe walikuwa wote kipindi chote, leo washutumiane? Waseme kwa nini umekaa muda mrefu? Na we makamu mwenyekiti kwa nini umekaa muda mrefu? Kwa hiyo hawa wote, ndio maana nasema kwamba hawa wote hao, kuna baadhi ya kundi ndani ya Chadema hawataki hao wawe viongozi. Kama Mbowe kakaa miaka mingi, na huyu naye atakuwa kakaa miaka mingi. Nipe mfano, Mheshimiwa Tundu Lissu kakaa miaka mingapi kwenye makamu mwenyekiti? Niambie. Chunguza uangalie kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu amekaa makamu mwenyekiti ndani ya Chadema miaka mingapi? Alafu leo unaenda kumwambia mwenyekiti mwenzako hajafanya chochote. Wakati hajafanya chochote, ina maana nyinyi mlikuwa mkai meza moja. Basi inawezekana mgogoro ulikuwa muda mrefu. Hatuna chama cha upinzani kikuu nchini. Kama ndio hivyo, hatuna chama kikuu cha upinzani. Maana hiyo inaonyesha kabisa kwamba kile chama kilikuwa na mgogoro muda mrefu. Na nina wasiwasi tangu enzi za Ukawa, wakati sisi tumeondoka, unaweza kukuta ni laana ya kina Ngombale pale. Tulikuwa tunakijenga chama kwa moyo mmoja. Kuondoka kwetu pengine ule mgogoro pengine tangu enzi za Ukawa ule mgogoro. Leo sasa ndio unachanua, huwezi kujua. Kwa sababu kama ulikuwa makamu mwenyekiti miaka yote na wewe mwenyekiti, alafu unamshutumu mwenzako, wewe kwa nini umekaa muda mrefu? Basi wote msiwe na sifa kuwa wagombea.
Hizi kaka mitano tu.
Kaka miaka mingapi?
Mitano.
Wapi? Hapo hapo Chadema.
Makamu mwenyekiti.
Makamu mwenyekiti amekaa miaka mitano. Mheshimiwa Tundu Lissu. Kipindi chote Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa wapi? Kwa nini hakumshauri? Akasema bwana, mimi kwa sababu mmeng'ang'ania na mimi nataka demokrasia. Una miaka 15 sasa hivi au miaka 10. Mimi naondoka ndani ya Chadema. Unaondoka kama kweli unapenda demokrasia ya haki.
Madhara yetu sasa tunaweza tukayapata. Yaani wanachama wanaweza kupata baada ya labda Tundu Lissu akiamua sasa kuondoka kukaa pembeni kuacha Chadema endelee.
Madhara yake kwamba kama ninavyowaambia, chama kinajengwa na watu. Chama kinajengwa na watu. Na hivi vyama, napenda kuambia ndugu waandishi wa habari, hivi vyama mpaka sasa, kwa mimi, kwa demokrasia yangu na uzoefu wangu kwenye hivi vyama vya siasa, mpaka sasa ndugu mwandishi wa habari, mpaka sasa hatuna chama ambacho kinaweza kikachukua dola katika taifa hili.
Kwa hiyo tutaendelea sana kutawala na
Tutaendelea sana kutawaliwa na watu ambao wenye busara zao.
CCM.
Siwezi kuisema CCM au siwezi kusema CCM itaendelea kutawala, lakini kwa sababu ni chama ambacho kina misingi thabiti, na kama unavyoona nyumba au gorofa linavyojengwa likiwa na misingi thabiti litadumu muda mrefu, lakini mkianza kuichezea ile misingi, mwisho wake inaweza ikabomoka.
Sababu kimekulea.
Mfano mzuri ni wa wazi kabisa. Hii mifano yani duniani hapo mnaipata kwa uwazi. Maana yake nini? Hata ile ajali ya Kariakoo, lile gorofa pale lilikaa vizuri kabisa, lilienea, lakini watu wakachezea ile misingi ya lile gorofa, madhara yake yametokea, umeyaonaje?
Nakuuliza ndugu mwandishi, unaona madhara yake si makubwa? Kwa hiyo hivi vyama vina misingi. Kwa hiyo tayari wameshachezea misingi. Huo msingi ulioanzishwa huko na wazee.
Misingi si inachezewa na hawa waanzishaji misingi.
Waanzishaji misingi hawezi kuchezea. Waanzishaji misingi, misingi yao wao ni kuimarisha misingi. Ukiona mtu anachezea msingi wa chama au msingi wa aina yoyote, ujue huyo sio kwamba alianzisha ule msingi, kwa sababu alianzisha msingi atakuwa anajua kwamba nikichezea hapa huu msingi, hili gorofa linaweza kadondoka.
Ungepata nafasi sasa, unashauri nini Chadema?
Mimi kwa ushauri wangu, kwa sababu ni chama ambacho kilikuwa kinachipukia, sio kwamba kiko tayari kwa ajili ya kuchukua dola na kuaminiwa na Watanzania. Hiyo never, nakataa. Chadema bado haijafikia kuaminiwa kuchukua dola, na vyama vingine ACT hawajafikia kuaminiwa kupewa dola. Kafu bado wananchi hawajawaelewa kwamba wanaweza kuchukua dola na vyama vingine. Hapa tupo kwa ajili ya ruzuku tu. Mimi nawashauri tu kwamba waungane, wakae kwa pamoja, wakijenge chama, wakiaminishe kwa Watanzania, waendelee kupata ruzuku. Zile ruzuku watakazozipata wafanye maendeleo kidogo kidogo, nyingine wanajenga chama, nyingine wanaiweka kwa ajili ya maendeleo fulani kidogo kidogo. Wasikimbilie tu kwamba bwana mimi haiko hivyo. Hatuwezi kujenga hivyo. Yaani hatuwezi, nchi hii haiwezi kuchukuliwa kiushabiki. Nchi haiwezi kuchukuliwa kiushabiki.
Lakini unaizungumzia Chadema, lakini wakati mwingine tunaona kwa wakati wa uchaguzi kwamba wanakuwa wameshinda, lakini mwisho wa siku wanakatwa pasipo. Ukiangalia haki yao, watu wanavunja sana haki ya kuwakata watu kwenye uchaguzi na nini. Wewe unazungumziaje hili?
Mimi nataka nikwambie ndugu waandishi habari, tusidanganyane kwamba watu wanakatwa. Hivi mshindi wa siku zote alishai kushukuru? Na kuuliza duniani kote, kwenye chaguzi zote duniani lazima zinakuwa na malalamiko. We niambie uchaguzi gani na nchi gani walifanya uchaguzi wapinzani wasilalamike?
Wewe tathmini yako unavyoona uchaguzi uliofanyika mwaka huu wa serikali za mitaa, unaona umeenda kihalali?
Uchaguzi wa serikali za mitaa, mimi nataka nikuthibitishie, ndio hicho ninachokizungumza mimi. Tuondoe ushabiki kwenye hivi vyama, tuondoe ushabiki kwenye hivi vyama, tuwape elimu, tuwape semina wanachama namna, tuwape elimu.
Kwamba wanachama wa upinzani hawana elimu.
Elimu inahitajika. Yaani ndio hiyo inayotakiwa, kwamba tunapewa hii ruzuku, tuanzishe madawati ya kuelimisha watu wananchi namna ya kugombea, namna ya kuomba ridhaa, namna ya kujaza fomu, namna ya kufanya hivi. Sasa sisi tunapeana tukishabiki, kwa sababu fulani anauza embe pale maarufu sana pale, akachukue fomu pale afanye nini? Awe mgombea. Akienda pale baada ya kuandika hiki anaandika hiki.
Uchaguzi ulikuwa halali kabisa.
Uchaguzi uko halali, lakini tatizo sisi wenyewe ambao tupewa ridhaa ya kuwa wagombea hatukujua namna ya kujaza zile fomu. Hiyo hatuwezi kupinga kwa sababu wapinzani hatujatoa elimu.
Kwa halali kwa kuna baadhi ya maeneo kwamba kuna watu wengine wamekamata na box kabisa ya kupiga kura.
Maboksi, ndugu yangu mwandishi wa habari, hiyo propaganda zipo. Hiyo propaganda ipo. Kwa mfano mimi napoenda kugombea speaker hapa, ningetaka propaganda singesema tu mimi bwana pale bwana nilipita kabisa pale wakati naomba ridhaa ya speaker pale ndani, lakini bwana wamenifanyia hivi na hivi, lakini haiko hivyo. Hakuna wizi wa aina yoyote, kwa sababu utamwibia nani na hao ni Watanzania wenzako.
Watanzania kwa Watanzania wanaibiana.
Hawajaibiana. Ndugu mwandishi wa habari, hakuna wizi uliofanyika.
Wao wanakataa kwamba uchaguzi kwamba ulikuwa huru na haki.
Uchaguzi ulikuwa huru na haki,
Kwa sababu gani?
kwa sababu si wamechaguliwa. Waliochaguliwa wamechaguliwa, waliokatwa kama wanaonekana wamekatwa, kwamba wamekatwa, hawajakatwa, wamejikata wenyewe kwa kukosa kujaza fomu vizuri. Sasa kama kuna sehemu imeandikwa bwana andika jina lako hapa Asumani, unaandika Semeni, sasa utapataje hapo ndugu yangu? Kwamba wameandika hapa jaza kitu fulani hapa, mgombea kutoka wapi, unafanya kazi gani? Unafanya kazi gani? Kama fundi seremala andika mimi bwana fundi carpenter au fundi hoshi. Wewe unasema tunaweka deshi kwamba hiyo unaonekana una kazi. Sasa utaaminiwa na wananchi una kazi.
Watakupa dhamana kama hiyo wakati ujue hapa kwenye kuandika hapa onyeshi kwamba unafanya kibarua gani? Hilo ndio shida. Ndio maana nakwambia hilo tatizo kwamba ni semina. Hizi hela za ruzuku tunazopata sisi wapinzani tuzitumie kwa wanachama wetu kwa ajili ya kuelimisha. Linapotokea tukio la uchaguzi, kwamba inatakiwa uwe makini, fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Sasa sisi tunawapeleka wagombea wetu kishabiki. Kama nilivyokupa mfano, fulani bwana Juma bwana anauza embe pale maarufu sana hapa, wateja wanakuja wengi sana. Tukumpa nafasi ya kugombea wenyekiti pale, hatachukua. Haya, mnampa fomu, anaenda pale, anaenda kujaza. Sehemu ya kujaza jambo hili anajaza hivi. Jaza itakuwaje? Alafu utamlaumu nani? Watasema kwamba uchaguzi haukuwa huru na haki. Haiwezekani. Haiwezekani. Ni lazima elimu muhimu itolewe kwa wanachama wa vyama.
Wewe kwa Dar es Salaam hii, kwa unavyoona wewe, kwa uchaguzi namna uliofanyika, kwamba upinzani wa kuchukua maeneo machache ama maeneo mawili au matatu.
Tena wamejitahidi. Wapinzani wamejitahidi kupata hizo walizopata. Hicho walichovuna, yani hawa wamevuna walichopanda. Wamevuna walichopanda. Ni kwa nini nasema wamevuna walichopanda? Wao wanakuja kama upepo. Uchaguzi unapotokea ndo wanaanza pilika pilika za kutafuta wagombea. Kumbe wagombea wanaandaliwa hata miaka 5. Mtu anaandaliwa, anachujwa. Hata hao watawala, umeelewa? Hata hao watawala CCM, mgombea anachujwa kwa kipindi chote. Anachujwa kwa kipindi chote. Anaweza kachujwa hata miaka 5. Anachunguzwa wenyewe kwa wenyewe, wanachunguzana. Je, huyu ni mwenzetu? Je, huyu ni mwenzetu? Je, kweli huyu ni mzalendo kweli huyu? Je, atafuata misingi ya chama? Hata ibomoa misingi huyu? Sasa nyie, kwa sababu mtu kama nilivyokuambia mjui alikotoka, leo mnampa tu bwana kagombea wenyekiti hapo. Eti kwa sababu anauza machungwa, kwa sababu ana wateja wengi sana hapa na anaongea sana pale mtaani, tumpe nafasi akagombee. Haiko hivyo.
Mwakani kwenye siasa tutarajia nini?
Mimi natarajia kwamba siasa itakuwa nzuri, na kikubwa tu kwamba wapinzani, naendelea tena kusema wapinzani wajitahidi, watoe semina kwa wagombea wao na wawaandae mapema. Wawaandae mapema na wajulikane mapema, na ili wachujwe mapema. Yaani wasitoe tu mtu kwa kukurupuka ghafla tu kwamba wewe kagombee ubunge jimbo fulani. Yaani waandae watu wao ili wapate wabunge wawakilishi, si kuchukua dola. Maana hivi vyama havina hadhi ya kuchukua dola kwa sasa. Vina hadhi ya kuwapa wawakilishi, madiwani kidogo, wabunge kidogo. Ndio hiyo, wapate ruzuku, mambo yaendelee. Lakini kwenye kuchukua dola bado tuna safari ndefu. Kama ulikuwa unaenda Morogoro ndio kwanza, kama ulikuwa unaenda Morogoro ndio kwanza huko Ruvu. Tuna safari ndefu sana. Hata Chalinze hujafika. Hata Chalinze hatujafika. Ni lazima tujipange. Na ndio maana naambia kwamba ukimya kwangu mimi, kwa sababu nilipitia vyama vyote, vya asilimia kubwa hivyo vyama nilipitia. Nikavichuja vyote, nina yani na makalubasha naweza kafika hata junia 2. Endo wa kweli anahitaji ajenge demokrasia bora, sio demokrasia ngumu kama wanavyozungumza wengine kwamba wanataka siasa ngumu. Mama hataki siasa ngumu. Mama anataka siasa laini, siasa ya sera. Mtanzania afikiwe, haelezwe sera kwamba mimi jamani nitafanya 1, 2, 3, 4 hivi, lakini sio siasa ngumu. Hizo siasa ngumu zinazozungumzwa wanazozitaka wengine, hizo hata sisi zinatutisha. Siasa ngumu hizo za aina gani? Tanzania hapa kuna siasa ngumu ngumu za aina gani? Tanzania si Sudani, Tanzania si Kongo. Hiki ni kisiwa cha amani katika taifa letu. Mungu awabariki.